Charles, okay.
Kwa mtazamo wako Charles, tukibaki kwenye huo mfumo, pengine unaweza ukatoa pengine maoni yako kwa chaguzi zitakazofuata, utaratibu upi uweze kutumika ili hizi kelele, manunguniko, kutoa tamko hili mkalitoa mkarudia, vitu kama hivyo, kuondokane kabisa na hizo tafrani. Mfumo upi ambao unaweza ukatumika na ukawa very successful?
Nadhani kuongeza idadi ya wapiga kura limekuwa ni jambo zuri ili wasaidie kuona hali halisi ya kwenye jimbo. Unaona kabisa mtu ameshinda kwa kura 5,000, anayemfuatia na kura 600, wanafuatia wana 100. Kwa hiyo hapo inakupa picha kwamba maelfu ya wanachama wanamtaka mtu fulani. Tofauti na mwanzo walivyokuwa watu 400, 500, inakuwa ngumu kujua picha halisi ya wanachama wako ili waweze kumuunga mkono huyo mgombea, waruhusu wengi waende kama ilivyo sasa hivi. Lakini kwenye upande wa wagombea nadhani bado kuna haja ya kutanua demokrasia kwenye kuruhusu watu wengi zaidi waende. Sio wote waliochukua fomu, lakini kuruhusu watu wengi zaidi waende, kwa sababu kiukweli kuna wagombea katika baadhi ya maeneo ambao wanazo technique. Mtu anacheza technique ya kwenda kuchukua fomu na anakuwa na vijana wake watatu wanne wakachukue fomu pamoja na yeye, na majina anaporudi anarudi yeye na vijana wake wanne, jumla ya watu watano. Wale vijana wake wanne hawafanyi kampeni kabisa, yani wanakuwa ni wasindikizaji.
Maboya yale. Yaani maboya unapanga boya.
Yes. Kwa hiyo sasa katika hayo mazingira kiukweli unakuta kuna sehemu kulikuwa kuna mgombea very strong, lakini kwa sababu amekosa ile mikakati ya kudili na kamati ya siasa ya wilaya. Kwa mfano ina watu 9, 10, 12, 13, hiyo kamati ya siasa ya wilaya kwa wataalamu wa kudili nayo wanadili nayo vizuri. Ukienda kamati ya siasa ya mkoa ina watu kama hao 9, 10, 11, 12, 13. Mtu anaweza kudili nayo vizuri ambaye ana mikakati ya kudili na viongozi. Yule ambaye anadili na wanachama wa chini inakuwa ni rahisi tu kuzuiliwa, kwa sababu kama hujapendekezwa kwenye wilaya, hujapendekezwa kwenye mkoa na kule juu kwenye kamati kuu yenye vigogo 24, 25, ni ngumu pale wewe kuchomoza, kwa sababu mpaka wafanye utafiti walisikie sana jina lako. Sasa kuna watu sio maarufu kwenye siasa za kitaifa, lakini ni maarufu kwenye majimbo yao kwa wanachama katika eneo hilo. Kwa hawa unakuta wameshindwa kupenya kwenye mchakato wa kura za maoni kutokana na huo mpangilio wa uchujaji ulivyokuwa.
Sasa mimi nikwambie, mimi kwa akili yangu haraka haraka kama shooter, ningekuwa kama naangalia mfumo ninge haraka sana ningeona tatizo liko wapi. Na nimeshaona tatizo liko wapi. Wala nisizunguke sana. Mimi tatizo nimeliona kwenye kamati za siasa za wilaya na mkoa. Yaani wewe umetanua wigo huku na huku unataka wigo. Lakini hapa katikati umeminya. Umeniona? Kwa hiyo hata ile flow kwa unaitaka ambayo wewe unakitafsiri kama demokrasia kinakuja kukwamishwa hapa katikati kwenye hizi kamati, kwenye watu hao tisa uliowataja wewe ambao wa 12, hata ungekuwa 20 unawadhibiti.
Kwenye watu 10, 12. Yeah.
Kwa hiyo jitihada zote na watu wamekaa wametumia akili nyingi na rasilimali kutengeneza huo mfumo, lakini kwa nini wameshindwa kuona hapa kamati za siasa za wilaya na mkoa? Mathalan, nitakupa mfano wa jimbo la Mtwara mjini ambapo wameshinda bwana Nanauka. Nanauka tulipokea malalamiko yake makubwa, alikuwa mtu wa sita sijui huko wilayani na mkoani.
Kamati za siasa zilimweka wewe mtu wa sita.
Lakini leo ametoka kidedea na alirudishwa kwenye halmashauri kuu, yani secretariat, ameokolewa, yani kule juu ndio akaamua kumrudisha na akatoboa.
Manake ameokolewa na vikao vya juu.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo kamati za siasa za wilaya na mkoa zimefanya kazi ngumu kusababisha kwamba wale wazee kule juu warudi na mkutano wa ghafla, wabadilishe kipengele, kwa sababu walio fix hapa ni hapa katikati.
Yeah.
Na hicho ulichokisema Charles ni sahihi.
Yeah.
Majina mengi yalipelekwa maboya kwenye kamati za siasa za wilaya na mkoa, yalipelekwa maboya mengi sana.